Yes, ni Sports AM. Leo ni Juni 16, 2019. Kijiwe chetu hiki ambacho mapema kabisa weekend asubuhi hii unapata taarifa mbalimbali kuhusiana na habari za michezo duniani kote, lakini pia mijadala mbalimbali ambayo inahusiana na mpira wa miguu ama michezo kwa ujumla. Na kama ilivyo kawaida kipindi hiki kina sehemu tatu ama kwa maana ya segment ambapo cha kwanza tunazungumza na nyota wetu wa zamani ambao wametikisa soka la Tanzania, lakini cha pili ni taarifa mbalimbali za habari na mwisho kabisa ni mjadala. Lakini kwa leo tutaanza moja kwa moja kwenye taarifa za habari pamoja na mijadala, kwa sababu mgeni wetu ambaye tulimtarajia ni Abubakar Salum, ni Abubakar Salum eh? Abubakar Salum Sure Boy amechelewa kufika, kwa hiyo akifika basi tutaungana naye, na kwa mantiki hiyo tunaendelea na segment nyingine. Tukiachana na Copa America, wakati wa Tanzania wanalaumu, wanalalamika kwamba jezi za timu ya taifa zimechelewa kuzinduliwa, mchakato ungefanyika mapema. Wanasema ukishangaa ya Musa, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Utayaona.
Timu ya taifa ya Mali imekuwa timu ya mwisho kabisa Afrika kuwasilisha kikosi chao cha wachezaji 23 ikiwa zimebaki siku 4 kabla ya kuanza kwa michuano ya AFCON na ikiwa tayari imeshapita ile deadline ya kuwasilisha majina ya wachezaji. Kwa hiyo Mali wenyewe jana ndio wamepeleka kikosi chao 23. Kwa hiyo mara mwingine kabla ya kulaumu, hii ndio Afrika yetu bwana.
Ya, ni kweli lakini Ahmed, lakini pia hatutakiwi kujinasibisha na kitu kibaya.
Ndio.
Yeah, sisi kwa sababu fulani anafanya vibaya na sisi bwana, sisi mbona tumefanya hivyo? Sasa mbona fulani anafanya vibaya? Hapana. Sisi tunatakiwa kujinasibisha na vitu vizuri. Kama kuna mtu anafanya kitu kizuri, sisi nasaba yetu iwe kwake kuliko ni yule anayefanya kitu kibaya. Kwa hiyo kwa Mali kuchelewa alafu na sisi tukajiona kwamba tuna afadhali kisa Mali kachelewa. Hapana, sisi tunatakiwa tuwe na nasaba na watu wanaofanya ili sisi tutoke hapo tulipo tuendelee kwenye mwenendo wa kufanya vitu vizuri.
vitu vizuri
Lakini tusema mbona sisi bwana, lakini kuna mtu pale bwana kachelewa kabisa. Hiyo haiwezekani. Huwezi kuwa na nasaba na mtu anayefanya vibaya.
Ni kweli kabisa. Haya, tukiachana na hiyo hebu tukatazame taarifa. Kuna uwanja bab kubwa kabisa ambao unajengwa katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, na uwanja huu unamilikiwa na timu ya Gwambina FC, timu mpya hii kwenye soka la Tanzania ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Zamani ilikuwa ni Arusha FC, Arusha United, na watu wa Misungwi wamenunua timu hiyo na kuibadilisha jina kuwa Gwambina FC ambayo sasa msimu ujao itashiriki ligi daraja la kwanza. Sasa timu hiyo imejenga uwanja ambao utakuwa uwanja wao wa nyumbani. Si uwanja tu, ni uwanja mzuri kweli kweli kwa level ya timu ya ligi daraja la kwanza. Hata timu za ligi kuu nyingi hazina uwanja kama ule. Hebu tukaangalie taarifa hii ya Innocent Alois, alafu tuangalie tuna nini cha kujifunza kwa maendeleo haya ya Gwambina FC.
Gwambina FC inaingia kwenye orodha ya klabu yenye uwekezaji mkubwa ikifuata nyayo za Azam FC ya jijini Dar es Salaam. Zaidi ya shilingi bilioni 2 zinatarajia kutumika hadi kukamilika kwa uwanja huu ambao licha ya eneo la kuchezea unajumuisha pia hostel, maduka na maeneo mengine ya burudani.
Kuna majukwaa ya VIP yaliyokamilika, nyumba za kubadilishia wachezaji wageni na wachezaji wa ndani. Kuna nyumba ya kocha, kocha msaidizi, wafanyakazi pia wa uwanja pia na wenyewe na sehemu zao za kukaa. Na kitu kikubwa tulichozingatia sisi hapa uwanjani, tumefanya uwanja wa kisasa, hatuingizi magari ndani ya uwanja.
Timu yetu sisi haitakaa nje ya hapa. Kutakuwa kuna vyumba 17 ambavyo vikubwa vitakuwa viko full furnished, vitakuwa na uwezo wa kuaccommodate mchezaji wa aina yoyote, sio wa ligi daraja la kwanza. Mchezaji wa ligi kuu itakuwa na uwezo wa kumaccommodate mchezaji wa timu ya taifa.
Hatua hii ni kama mtego kwa kocha Fulgence Novatus aliyepewa jukumu la kuhakikisha Gwambina FC inashiriki ligi daraja la kwanza kwa mafanikio.
Sababu Gwambina FC unaweza kuona kwamba wana matarajio makubwa, wana mipango mikubwa. Nadhani katika kutengeneza timu bora, kuwa na huduma nzuri, wachezaji wenye qualities ya kupandisha timu itatusaidia sisi kuweza kupandisha timu.
Inaelezwa kuwa uwanja wa Gwambina Complex unatarajiwa kuzinduliwa mapema Juni 21 kwa mchezo kati ya wenyeji Gwambina FC na wanamsimbazi Simba Sports Club.
Tutakuwa na shughuli za kidini, tutakuja na watu wa dini watakuja kutufanyia maombi kwa ajili ya kufungua uwanja. Tutakuwa na burudani mbalimbali. Tutakuwa na burudani ya Bongo Flava, tutakuwa na burudani ya bendi, live band. Tayari tumesha ongea na watu wa Twanga.
Na uwanja sasa hivi uko kwenye finishing. Kwa kuna vitu vidogo vidogo tu vya kumalizia, ambapo mpaka sasa hivi kuelekea mechi yetu ya Simba imebaki wiki moja. Kwa vitu wanamalizia, kwa hiyo na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka tarehe 21 mwezi huu wakati tunacheza mechi ya Simba kila kitu kitakuwa kimekamilika.
Gwambina FC ambayo kiasili ilianzishwa wilayani Misungwi ikishiriki ligi daraja la tatu imeanza kupata umaarufu baada ya kununuliwa kwa timu ya Oljoro iliyokuwa inashiriki ligi daraja la kwanza. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Hayo ndio ya Gwambina FC. Kikubwa kabisa hapo ni huo uwanja. Tumeuona, tuseme uwanja uliokamilika kabisa. Unataka kufanana kama na kwenye masuala ya majukwaa, unataka kufanana kama na Uhuru hivi.
Ya, ni kitu kizuri Ahmed, ya? Ni kitu kizuri kwa sababu kwanza tunahitaji timu za wananchi kwa sababu hii ni timu ya wananchi. Kitu cha kwanza hicho ndio kitu kizuri, lakini pia kwenye club licensing, yani hawa tayari wamejitoa kwamba wametafuta vitu hapa ni infrastructure, eneo la infrastructure kwamba wao tayari wana kiwanja, lakini pia kiwanja kina dressing room, kiwanja ya timu mwenyeji kina dressing room ya timu ngeni, kiwanja chenyewe standard yake kwa level ya TFF, maana yake kama kitakwenda kukaguliwa sina shaka kitakuwa moja katika viwanja vizuri. Kuna stadia yenyewe ina majukwaa tayari, stairs zipo za kukaa. Ni kitu sasa kama kuna wataalamu ndio ilikuwa time yao sasa, sio baadaye tukaenda tukawakosoa, ndio ilikuwa time ya kuwaambia nini cha kufanya, kipi kiweje, kwa sababu baadaye tutakwenda kufanya ukaguzi alafu tutakuja kusema kwamba hiki kitakiwa kuwa hapa, lakini itakuwa too late. Wakati huu aidha wao wameuliza, nataka kuamini kwamba wameuliza na wataalamu wamewaambia kitu gani kinatakiwa kuwe wapi, kwa sababu kuna vitu vingi. Kuna eneo la waandishi wa habari inatakiwa kuwepo, ndio kwenye mambo ya club licensing. Kuna eneo la timu ngeni tena linatengwa kabisa na kuonyeshwa kwamba hapa ndio timu ngeni. Kuna kuwa kuona mageti yana idadi kiwanjani, yanatakiwa kuona mageti mangapi, kwa sababu tutapofanya evacuation katika tatizo lolote lazima tujue watu wanatoka kwa haraka wakiwa kiwanjani. Kuna eneo la VIP linatakiwa litengwe lionekane hapa ndo VIP, ndo kama hivyo eneo la timu ngeni, timu pinzani, ndani kunatakiwa kuwe na kwa dressing room kunatakiwa kuwe na sehemu ya watu wa tiba iwepo, ya marefari iwepo, vitu kama hivyo. Yani ni vitu muhimu. Wakivifanya tu hivyo, maana yake hicho kiwanja kitafudhu kwenye hadhi ile ya TFF. Nani anajua, inaweza ikahosti hata mechi ya ligi kuu, mtu akasema kwamba mimi mechi zangu labda fanya Mwanza kule, mtu akaweza kutoka Misungwi ni Mwanza eh?
Mwanza,
yes. Mtu anaweza kutoka akasema kwamba mimi nitacheza mechi zangu Misungwi, alafu hakuna issue yoyote, na watu bado wa Misungwi wakapata kuona Simba, wakapata kuona Afrika na maisha yakaendelea mbele, wakapata kuiona Azam FC, kwa sababu ni eneo ambalo litakuwa limekidhi yale mahitaji yote yanayotakiwa kwenye ligi kuu. Lakini pia unapokuwa na kikosi cha timu ya ligi ya daraja la kwanza inafikiria kuwekeza kwanza kwenye miundombinu, ni hatua ya kupongezwa, ni hatua ya kupongezwa kwa kweli, kwa sababu watu wangefikiria tu kuwa na timu ambayo itaweza kucheza kiwanja chochote, kiwanja cha CCM, si kiwanja cha nani, mradi watu wacheze, mpira uchezwe. Lakini kama mtu anafikiria kuwekeza kwanza kwenye miundombinu, manake huyu ni mdau mkubwa, ni mtu wa kupongezwa, ni mtu wa kukumbatiwa. Anafikiri kuwekeza kwenye miundombinu kwamba kwanza niwe na timu yangu, lakini pia niwe na kiwanja cha kuchezea. Huwezi kujua kesho anaweza akaamka kama ameshatengeneza hostel akakuambia ana mpango pia wa kutengeneza timu za vijana, au akatengeneza kiwanja kingine akaleta na nyasi bandia kwamba hapa ndipo utapokuwa vijana wanacheza. Kwa watu wa namna hii ni watu wa kukumbatiwa, ni watu wa kupewa support kusema kweli, kwa sababu kama tutakuwa na Gwambina FC 10 kwenye daraja la kwanza, then tutakuwa tumepiga hatua. Kiwanja kizuri sio tu kinamsaidia mtu wowote, lakini msaidie mwenyeji tu, kinamsaidia mpaka timu pinzani. Lakini pia ndipo ambapo kwa nini tunasema tuwe na kiwanja kizuri kwenye club licensing, kwa sababu tunafundisha vijana wetu technicalities za mpira. Unapokuwa na kiwanja kizuri, accuracy ya pasi inakuwa sawa sawa, kila kitu unachokifanya ambacho kinatakiwa kufanya kwenye mpira unafanya katika maximum percentage. Lakini unapokuwa na kiwanja kibovu, maana yake Hivyo vitu vinapata matatizo. Ndio maana tulikuwa tunajadili jana hapa kuhusu national team wakati wanacheza na Misri, tukasema kwa nini pasi tunapoteza? Lakini wachezaji wenyewe mpaka groom yao mpaka kuja kukua hapa wanapiga pasi kwenye viwanja gani? Kiwanja unapiga pasi unataka kumlenga Ahmed, mpira unakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutapokuwa na viwanja vizuri, maana yake hivi vitu vingine vyote tunaweza kuvifanya, then vikawa vitu vizuri. Tunaweza kupata watu ambao wanakuja national team wakiwa wamekamilika.
Mbaduke.
Ya, wakati mwingine ukiona vitu kama hivi unafanya wow.
Ni kweli.
Na unashangaa hivi hao wengine wamekwama wapi? Timu haipo hata kwenye daraja, ndo sasa wamenunua timu, ndo sasa wako daraja la kwanza.
Na kilichonivutia zaidi kuona kama hawa watu ni wa mpango wa muda mrefu.
Yes.
Wameanza kwanza kutengeneza miundombinu, alafu ndo wamekuja kutafuta timu.
Yes. Ndio. Kwa sababu hata mwanafunzi hawezi kwenda darasani kwanza lazima atafute peni na daftari.
Yes, yani
Yep.
Mkulima hawezi kwenda shambani, lazima awe na jembe, awe na eneo la kulima. Sasa sisi tuna klabu kubwa sana hazina kiwanja. Yaani mkulima ambaye hana jembe, hana shamba, alafu anajiita mkulima. Sasa wao wameanza step nzuri sana, kwa sababu kwa kuambia tu Azam kitendo tu cha kujenga uwanja pale nini Chamazi. Leo hii mchango wake kwa taifa uko wazi, kwa sababu soka, unajua soka makarata unaficha eh?
Yeah.
Unaangalia kabisa unaona pana Mudathiri, unaangalia hivi Shoa Boys kwengine anakuwepo, unaangalia hivi kuna kina Manula na yani unaona kabisa kina Domayo, sijui kina nani wote tunazungumza kina Zaidi, kina Himid Mao, yani mchango mkubwa sana. Sio cheki kwenye kwa maana ya kwenye football terms.
Yep.
Lakini twende mbali zaidi. Tunazungumzia Misungwi. Misungwi sio jijini Mwanza, ni wilaya iko suburb, si ndio? Kitendo cha kuwa na uwanja wa hadhi ile, kwa sababu naona mipango yao ukiangalia ile structure ikija kukamilika utakuwa uwanja sio kitoto, si ndio?
Yeah.
Manake pale kutakuwa na nyumba za kulala wageni kwa ajili ya accommodations za timu zitakazokuwa zinakuja. Kwa hiyo kuna kitu anaita multiplier effect katika uchumi. Athari zile za kiuchumi zitaendelea kusambaa. Lakini pia watu wa bodaboda watakuwa wanapata wateja wa ziada, lakini pia taksi, lakini pia wauza vyakula, lakini pia wauza matunda, maji, vinywaji. Umeona? Kwa maana hiyo, kwa maana ya kiuchumi inaleta pale. Lakini pia watoto watakuwa sasa motivated. Unajua kuna bahati mbaya sana hasa kwenye miji kama Dar es Salaam. Miaka michache iliyopita maeneo hayo hayo ambayo hayana standard ya kuchezea watoto yote sasa hivi, sio yote, mengi yameingiliwa na shughuli nyingine za kijamii ambazo zinaathiri mchezo wa soka. Matokeo yake inashindwa kwa motivate watoto kutaka niwe kama Jemedari, kutaka niwe kama Samatta, kwa sababu matokeo yake wengi wanakuwa sasa ni wa kwenye PlayStation, wanacheza soka kwa PlayStation, na wengi matokeo yake wanakuwa wanauzungumza tu badala ya kucheza na kukariri wachezaji wa nje majina. Kitendo cha kuwepo na uwanja kama ule eneo kama la Misungwi inatengeneza nguvu, kwa sababu soka wenyewe wanasema kimsingi lazima ianze kwenye grassroots. Kuwepo kule uwanja ule unahamasisha sio tu Misungwi, hata wilaya za jirani na wengine. Lakini pia somo kubwa zaidi sasa, timu kubwa ambazo hazina uwanja kama ule, facilities kama zile, na kwa kama vile ashakum, ni kama vile mtu amekufungua nguo namna hii. Kama uko serious kabisa katika hii business, katika huu mchezo, una jambo kubwa sana la kujifunza pale, kwa sababu tumebahatika tuna timu zimeanzishwa. Kuna ambayo kwa mfano imeanzishwa mwaka 1935 haina uwanja hapa tunapozungumza, wanakodisha. Kuna timu imeanzishwa mwaka 1936 haina uwanja, na ukiangalia na resources zote ni swala tu la mobilization. Walau hata wakifanya sasa basi si vibaya kujifunza kwa hiki kidogodogo kwa jambo zuri. Jemedari ametoka kuzungumza mwanzo tulivyozungumza kuhusu mali, ni kwamba tujifunze kwenye mazuri, yale ya ovyo ovyo tuyaache. Lakini mazuri haya sio lazima tu yatoke mbali na nje na watu unajifunza up and down. Misungwi na timu inaitwa sijui Gwambina yaweza inaonekana ni ndogo sana katika football fraternity nchini, lakini kwa alilofanya ni kubwa mno, lina piku klabu nyingi za ligi kuu. Kwa hiyo wanajua hata club licensing kwa vitendo.
Lama, watu wagumu kujifunza. Jifunza Azam, watajifunza Misungwi huko. Jifunza hapa Chamazi.
Chamazi.
Tena watu wamekwenda kucheza pale kwa kukodi. Wewe kiwanja cha
Sasa watasema yule labda
wanafanya biashara mkubwa. Ndio maana mimi sikuitaje hiyo.
Kwani sasa hawa
wananchi wana mobilize resources.
Kwani Simba na Yanga maskini?
Matajiri.
Kama mtu anaweza kukaa kwenye sehemu moja kongamano moja akapata milioni 900, huyo maskini. Na kiwanja kapewa, maana
kiwanja kapewa. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba uwanja huu wa Gwambina kutakuwa kuna sehemu ya starehe. Kwa hiyo baada ya mechi tunaingia maeneo kujipongeza, alafu
No, Ahmed, hicho kitu kikubwa, kitu kikubwa sana. Nataka watu wafahamu, sio?
Football kwa wenzetu walioendelea ni outing.
Yes.
Unapotoka kwenda kuangalia mechi ya mpira ni outing. Sio? Ndio maana wenzetu walioendelea wanaweza kutoka kwenda kwenye football tangu asubuhi. Sababu ni outing, kuna kuwa na sehemu mle mle ndani, sehemu za kula, sehemu za muziki, sehemu za nini. Kuna maduka. That is outing. Sisi kwetu unataka kutoka kwa mpira, unatoka nyumbani saa 8 ukaangalia mpira saa 10, tunaenda pale tunakutana getini wote mpaka mpira unaanza. Football is outing, ndio maana unasema kuna sehemu za starehe. Unaweza ukatoka pia kwenye mpira ukaingia kwenye sehemu ya starehe. Unaweza kuingia kwenye sehemu ya starehe ukatoka ukaingia kwenye mpira, ukatoka ukarudi pale. Outing football wenzetu wanaichukulia hivyo. Ndio maana sasa stadium zetu zitakiwa ziwe na hivyo vitu.
Yes.
Nini wewe kinakufanya uvutike kwenda National Stadium mapema? Nini? Kuna vitu vingi utakosa. Maana yake unatakiwa ule nyumbani ndio ende National Stadium, which is wrong. Unatakiwa unaenda pale, unakula pale pale, utakunywa, utafanya shughuli zingine, uruhusiwi yes kuingia na bia ndani, lakini unaokunywa utakunywa, mimi sio mlevi, lakini akiingia tayari kwa sababu yeye ashakuwa kina, yani analazimika kuingia stadium mapema. Leo sisi tunawalazimisha kuingia watu stadium mapema ili tu tusiwe na msongamano.
Na utasikia mageti yatafunguliwa mapema.
Wala hakuna haja.
Na cha kuongezea tu.
Yaani mtu anajua mwenyewe kwamba geti litakuwa mapema. Mimi bwana, tunapanga mambo yetu bwana, tutakutana stadium mapema. Tutakaa nje mle, tutapata starehe zetu zingine. Time tu ya kuingia, anakwenda kuangalia kick off bana, bado dakika chache tuingie. Wanaingia, wanaangalia mpira, wanatoka, wanaendelea pale pale. Kwanza stadium zetu ukishamaliza mpira huna sehemu ya kukaa tena, ni vurugu. Utaogopa hata kukwapuliwa simu yako ukimbie.
Na unafukuzwa, unafukuzwa.
Na unafukuzwa pia, askari wanakuja Tokeni, tokeni, jamani.
Kuna gari linapitaga pale la askari.
This is outing.
Na hicho anachosema Mwalimu Jemedari ndio kinatofautisha sasa anaenda uwanjani na anakaa nyumbani kuangalia kwenye TV. Yaani lazima kuwe na tofauti. Sababu vinginevyo unaweza mtu akakosa sababu basi kwenda uwanjani. Lazima kuwe na extras kwa sababu katika business kuna kitu core product, ile core, lakini kuna argument, alafu kuna extras. Yaani ukiwa na simu kimsingi utataka kupiga na kupigiwa na kusoma message, sio? Lakini sasa kuna extras ya kutofautisha simu na simu, unapata ina ka video kidogo, ina sijui internet, ina kamera, hizo zinaitwa extras. Sasa mtu anayeangalia mpira nyumbani kwenye TV, tunatakiwa tutengeneze mazingira uwanjani akose extras, yeye anapata ile core product ya kuangalia mechi. Lakini zile burudani zile udambwi dambwi unapatikana uwanjani, ndio hivi anavyosema. Ni muhimu. Hii ni eneo muhimu sana katika soka la kisasa. Na
Haya bwana, hayo ndio mambo ya Gwambina FC. Kikweli wanastahili pongezi, kazi kubwa, kazi nzuri na waliifanya kwa siri kubwa. Imekuja
Kwa kweli.
Hawana mbwembwe.
Hawa jamaa bwana, yani wanastahili pongezi kwa sababu eti kiwanja tangu mimi nakiona ndio leo nakiona hivyo. Kwamba yani kishafikia hatua kubwa, tunaanza kujua kwamba kuna watu kumbe huku wanafanya hizi taratibu.
Hatua kubwa ndio kinaanza
Of course tunaweza kuwa hatuko karibu sisi na hivyo vitu, lakini pia wangekuwa watu wengine tungeanza kuona humu kwenye mitandao kwamba kuna watu wamefanya nini.
Kuna watu wakienda kufyeka tu maeneo yao, picha kibao.
Basi ingekuwa nyingi. Kwa kweli bila hawa pia na nasifia JKT hawa wamejitahidi, lakini naona kama wamestack kwa Meja Isamuhyo, lakini na wenyewe walikuwa wanakwenda na spidi nzuri. Ukipata vitu kama hivyo, kusema kweli mpira utaendelea tu. Yaani hivi ndivyo chachu ya mpira. Lakini pia Rama hapa alisema kitu kimoja. Hawa jamaa walisema hawana daraja mpaka wametengeneza kiwanja. Hapana, daraja la tatu si daraja bwana.
Daraja tatu,
Daraja la tatu.
Walianzia safari hapo.
Washakuwa daraja la tatu, alafu ndio wakanunua timu ya daraja la kwanza. Sasa can you imagine watu wako daraja la tatu wanafikiria kutengeneza kiwanja daraja la tatu, wanafikiria kutengeneza kiwanja. Yes, walikuwa na idea labda tutakuja kununua timu, lakini pia tu kwamba wewe una timu ya daraja la tatu unafikiria kuwa na kiwanja. Yaani hao jamaa kusema ukweli ni watu wa kuwakumbatia, kusema ukweli kabisa, kama tunavyowakumbatia wengine ambao wame advance wa kutuonyesha njia, hawa jamaa ni watu wa kuwakumbatia, wana nia ya dhati ya maendeleo ya mpira wa nchi.
Haya, na ukisikiza pale gharama zake ni bilioni 2. Mpaka uwanja umekamilika kwa kiwango kile. Kwa hiyo nadhani hata wale ambao tunawazungumzia hapa wanaweza kujitutumua na kutengeneza kitu kama hicho. Tuhame hapo sasa tukatazame tukio ambalo lilitokea jana, tukio la kubwa kuliko. Mambo mengi yalijiri kwenye tukio hilo, lakini hebu tukatazame kile ambacho kinahusiana na mpira wenyewe ambacho ni utambulisho wa wachezaji wawili, Juma Balinya pamoja na Abdulaziz Makame. Alafu tutakuja kuzungumza hapa na wachambuzi wangu kuhusiana na usajili huu wa Balinya na Makame.
Pia kuweza kuwatambulisha kamati ya usajili waliopo leo hapa Najua wengine wanaendelea na kazi hiyo, naomba waliopo hapo waweze kusimama. Kwa wale ambao mlikuwa mnapitia magazeti ya leo, kuna sehemu waliandika kwamba klabu fulani yamalizana na Mganda, watakiamsha saa 7 mchana. Naomba nimsimamishe mchezaji kutoka Uganda. Aje hapa mbele. Naomba aje mbele. You say something? You say something?
It's okay.
Yeah, we say. Kwa hiyo wale waliosema wamemaliza na sisi tunaomaliza, huyo atathibitisha. Just greet them. Greet them in English. And then you mention your name.
Thank you so much. I'm sorry I don't understand Swahili, but I'm going to use English. My name's, I'm called Balinya Juma. A player from Uganda. I've been playing for Police FC. I'm so happy to be here in Tanzania, and it's a very big honor to play for Young African Football Club.
Na pia tunaye mchezaji wetu mwingine ambaye naye atakuja hapa atusalimie kidogo. Karibu.
Habari zenu. Naitwa Abdulaziz Makame Hassan, ni mchezaji halali wa Young Africa.
Ndugu zetu, ndugu wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga, napenda niwahakikishie kwamba usajili wetu unaendelea na unaendelea vizuri. Hawa ni wawakilishi.
Bana, hiyo ndio kubwa kuliko mengi yalitokea hapo jana, lakini tumeamua tuwaonyeshe hayo kuhusiana na masuala hayo ya usajili. Na sasa namkaribisha mwenzetu Anwar Mkama ambaye tumeungana naye muda huu. Bana, karibu mzee.
Asante sana.
Mchelo leo shughuli imeanza mapema.
Naona shughuli imeanza mapema leo.
Tuanze na wewe mwenyewe. Nimemuona Juma Balinya anatajwa kwamba ni mfungaji bora wa ligi ya Uganda akitokea timu ya Polisi Uganda. Swali ambalo limezuka baada ya kutambulishwa kwamba mfungaji bora wa ligi ya Uganda anaachwaje timu ya taifa ambayo inakwenda AFCON, maana yake ni mchezaji wa kawaida tu.
Unaweza ukasema hivyo, lakini kwa upande wa pili unaweza usiseme hivyo, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Uganda pale mbele kwa haraka haraka sifikirii kama kuna kama mchezaji yupo mmoja ambaye anacheza katika ligi ndani, basi ni mmoja tu ambaye ni yule upcoming na Faruk Mia anacheza Croatia. Faruk anacheza Croatia, Emmanuel Okwi anacheza Tanzania, na nadhani ni mmoja tu ambaye ni upcoming, alianza kucheza katika mechi yetu.
Ndio.
Ambaye alianza kucheza mechi yetu ile kule Uganda Kampala.
Hata jana alicheza.
Hata jana alicheza pia kwenye Ivory Coast. Ambaye ni mzuri sana.
ni mzuri, Nilisikia anacheza KCCA nikashtuka.
Ni mzuri sana. Kwa sasa ukiangalia, mimi sidhani kwamba eti kutokuwepo katika national team kwamba ni mchezaji mbaya. Hapa tunaye nyumbani sisi hatuna wachezaji wengi mapro, lakini tunaye Salimu yeye hajaenda katika timu ya AFCON. Kwa hiyo hiyo sio sababu ya kusema kwamba huyu ni mchezaji mbaya. Huyu mimi naamini ni mchezaji mzuri, na hata pia ukiangalia katika viwango vya soka Uganda wametuzidi. Wachezaji wa Uganda wamekuwa wakifanya vizuri sana katika ligi yetu na wametuzidi. Kwa hiyo hiyo sioni sababu ya kusema kwamba huyu ni mchezaji mbaya Hastahili kucheza Yanga, hapana. Ukiangalia pia tuangalie pia safu yetu, safu ya ushambuliaji ya Yanga. Angalia, unamwangalia pale mchezaji ambaye labda yupo sasa hivi Tambwe kidogo umri nao unaenda kumtupa mkono. Bado kuna wachezaji wengine wengi tu ambao sio chipukizi. Ngasa bado ni umri kidogo nao umemtupa mkono. Kwa unapompata mshambuliaji kama huyu, inawezekana pia ni mshambuliaji anaweza kasaidia kwa klabu ya Yanga.
Swali hilo hilo Mbwaduke, kama ni mfungaji bora wa Uganda anaachwaje kwenye timu ya taifa? Maana yake ni mtu wa kawaida tu huyu.
Unajua Swali hilo hilo labda naweza kulitengeneza vizuri. Kama unaenda kwenye showroom, unaachaje Mercedes Benz unachukua Fuso na pesa unayo? Inategemea matumizi. Kama unakwenda kuchukulia nyanya Ilula kuleta Dar, huwezi ukachukua Mercedes Benz hata kama pesa unazo. Kulingana na matumizi yako, unataka hiyo gari utumie kwa matumizi gani? Lakini kama ikiwa kwa safari nyingine sio za kubeba heavy nini mzigo mkubwa kama huo, huwezi ukachukua Fuso, utachukua Mercedes Benz. Na maanisha nini? Hata kwenye soka mwalimu huwa hachukui tu mchezaji, ana vigezo vyake kulingana na mfumo unaotaka kutumia. Na ndio maana basi katika wachezaji wazawa kwenye Premier League iliyomalizika, amegusia hapa Anwari, top scorer naamini ni Salim Aiyee. Sikumbuke data vizuri, lakini labda awe magoli sawa na Boko, lakini Salim Aiyee ni miongoni mwa top scorers ukimwondoa Kagere. Umeona? Lakini hayumo. Why? Kwa sababu mwalimu, kwa sababu anakuwa kunakuwa kwenye pool ile ana wachezaji wengi, alafu anaangalia vile anavyotaka amtumieje mchezaji. Kwa hiyo mchezaji kuachwa na mwalimu katika timu ya taifa hai reflect, haiakisi kwamba huyu mchezaji ana shaka kwamba labda mbaya. Mimi sitaki kuamini hivyo, bali ni kutokana na matumizi ya mwalimu kwenda kutaka kumtumia. Lakini kwa ujumla tu mimi naona ni move nzuri sana Yanga wanafanya, kwa sababu kumbuka wanaenda kushiriki Champions League. Eneo hili ukifanya makosa, mimi naamini wamefanya utafiti wa kutosha wa kukurupuka. Ukifanya makosa itakuja kuathiri. Wanatakiwa wawe makini zaidi katika kipengele hiki cha usajili, kwa sababu mahitaji yao msimu ujao yana dimandi ligi kuu, wanatakiwa washiriki Champions League vizuri sana, wana FA, wana pengine na kombe la Mapinduzi, sivyo? Kama kawaida. Kwa hiyo kuimarisha kikosi maana yake wataweza hata kufanya ule mkakati wetu ule wa kuendelea ku maintain nafasi tuliyoipata kuwa miongoni mwa nchi 12 tu Afrika kuwa na timu 4 za uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa inayoandaliwa na CAF, basi iende kwa usahihi kwenye eneo hili la kuimarisha kikosi katika usajili. Kwa hiyo nafikiri ni swala zuri tu.
Jemedari, utamzungumzia Balinya ama tuende kwa Makame?
Wote si wachezaji bwana.
Makame alipata maarufu sana Tanzania bara na visiwani kwenye michuano ya CECAFA iliyofanyika Nairobi.
CECAFA Nairobi, yeah.
Baada ya pale Makame hatukumuona tena. Leo anaibukia Yanga. Yanga wamejiridhisha vya kutosha kuhusiana na Makame huku alikocheza kwa miaka hii miwili ambayo hatukumuona kwenye michuano mikubwa, ama wametumia historia ile ile kwamba huyu alifanya kazi kubwa CECAFA.
Vitu viwili. Cha kwanza Makame kama sikosei aliwahi kupita Simba ya vijana pia. Kama sikosei.
Amepita.
Alikuwa Simba ya vijana na nafikiri akashindwa kuaminika, akatafuta namna nyingine ya kutoka, akapata jinsi ya kutoka, akacheza national team ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, akawa moja kati ya viungo hodari kabisa. Alikuwa nakumbuka kuwa na dread hivi. Alikuwa anafanya kazi nzuri sana wakati wanatufunga sisi 2-1 pale timu yetu ya Tanganyika, Tanzania bara Sasa Tanganyika watu wa Tanzania bara tukafungwa 2-1, lakini kulikuwa na controversies baada ya mechi kama watu wametukana tukana na nini Na kweli Zanzibar Heroes wafika finali wakafungwa.
Walifungwa na Kenya.
Wakafungwa na Kenya. Lakini walikuwa wanacheza vizuri kusema kweli, pamoja na Mobanka alikuwepo, kuwepo Mudathiri, kuwepo Faisali, kulikuwa na timu nzuri, kocha wa Morocco na huyu kijana alikuwepo. Lakini baada ya pale alipata nafasi ya kuitwa national team ya Muungano. Alikuwepo national team ya Muungano iliyokwenda kwenye mechi Misri, akaumia. Aliumia huyu tena, taarifa zinasema aliumia mazoezini, ndo akapata kufanya operation ya goti. Kuna wakati kuja TFF pale na kufanywa hizo taratibu za kufanya operation ya goti kwa sababu goti lake liko na matatizo. Kuumia kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Kufanya operation ni kitu cha kawaida. Watu kibao wamefanya operation na wakarudi wakacheza tena, wakacheza kwa kiwango kikubwa. Mimi wakati nacheza ni sio kufanya operation, lakini nilivunja mguu kabisa na nikarudi nikacheza tena, nikacheza nikawa na moja kati ya misimu yangu bora kabisa kwenye kucheza. Lakini mimi hata kuamini Young Africa maana yake wamefanya study ya kutosha kwa mtu ambaye ametoka majeruhi, wakamfanyia study ya kutosha. Sijui alicheza wapi, kusema kweli sikumsikia amecheza wapi, lakini siamini kwamba alikaa miaka miwili bila kucheza. Itakuwa lazima kuna sehemu alicheza. Young Africa wamefuatilia, ni kijana mdogo, wamefuatilia mpaka hayo maumivu yake sasa hivi yanakwendaje, na wamejiridhisha kwamba anaweza mikiki mikiki ya ligi kuu, anaweza mikiki mikiki ya Champions League, anaweza mikiki mikiki ya FA. Kwa hiyo mimi nawaunga mkono kwa sababu kama yuko sawa sawa, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri kabisa kuwahi kuwashuhudia kwenye kizazi hiki cha vijana wa sasa ambao wanacheza. Balinya. Yes, mfungaji bora, mimi nimesikia pia mfungaji bora. Lakini Rama ni kama vile amenifilisi kwamba unajua kuna mahitaji ya mwalimu wakati huo. Mimi nataka nini sasa hivi? Nataka mfungaji bora tu peke yake. Yes, mfungaji bora, lakini yuko mtu anaitwa Faruk Mia. Naye ni mfungaji bora, alikuwa anacheza ligi ya Uganda, kwa mfungaji bora anacheza nje. Sasa mfungaji bora yupi unamchukua? Faruk Mia anayecheza nje au Balinya Juma anayecheza ndani?
Yes.
Lakini ukimwangalia bado anaonekana kijana mdogo pia, ana muda wa kuendelea. Inawezekana yuko kwenye mipango ya mwalimu. Tusubiri kama angeendelea kucheza ndani, usikuta angekuwa ni katika mpango wa chani wa mwalimu, yupo hawezi kumwacha kwamba okay, tena wenzetu wame advance, wanaweza wakazungumza na wewe kabisa, akakuambia kabisa kwamba bwana, kuna moja mbili tatu, wewe nafasi yako ni hii, sasa wacha niende na huyu na huyu kwa sababu hizi hapa. Kwa wewe unabaki kuwa top scorer, lakini utacheza mashindano haya kwa ajili ya kukuandaa kuwa hivi. Ndio mpira unavyokuwa. Kwa hiyo haiwezekani eti kisa tu hajaitwa kwenye timu ya Uganda iliyokwenda huko. Uganda ipi? Leo tuiangalie Senegal, leo tuiangalie Algeria na timu zingine ambazo zimeita wachezaji wote wa nje. Unataka kuniambia kwenye ligi zao za ndani hakuna wafungaji bora? Wapo na wanafunga. Lakini kuna ya kuitwa national team Senegal hakuna ligi. Ligi si ipo, haina mfungaji bora. Mfungaji bora si yupo. Kwa nini hajaenda national team? Kwa sababu huko national team kuna wafungaji bora zaidi na kuna mahitaji tofauti na tunayo yataka sasa. Je, mfungaji bora wa Senegal hawezi kucheza Yanga Afrika na akawa bora?
Hawezi.
Hawezi kucheza Simba na akawa bora? Kwa issue sio kuwa mfungaji bora alafu hujaitwa national team. Mahitaji. Kwa mfano nikupe mfano mwingine. Tunasema hapa leo Juuko Murshid anacheza Simba.
Acheze.
Nafasi yake ndogo. National team ya Uganda yupo yupo.
Jana kaanza panga pangue na Waso.
Kwa ni mahitaji ya eneo husika na wakati husika. Juuko Murshid siku zote hapa tunapiga na hesabu ya kumwacha. Lakini kwenye qualifiers za mwaka wa nyuma wakati wanakwenda Uganda baada ya muda mrefu, alikuwa moja kati ya defenders wanane bora kwenye mashindano. Simba bado alikuwa na struggle. Simba anacheza Mlipili ambaye national team yetu hayupo. Sio? Tumeona Mlipili anacheza hapa, tumeona Bukaba anacheza hapa. Juuko achezi, si ndio? National team hawa wote hawa hawapo. Watu 39 hayuko Mlipili. Watu 39 hatuna Bukaba. Juuko watu 23 wa Uganda yumo.
Yumo.
Ni mahitaji ya eneo husika tu.
Tumeelewana na mimi katika hilo. Willian amepata nafasi ya kuitumikia Brazil baada ya Neymar kuumia. Maana yake ni kwamba kwa ubora wake wote Willian anauonyesha, lakini hana nafasi ndani ya timu ya taifa ya Brazil.
Ahmed, kidogo kwa kuongezea kwa Makame, unajua Makame, kwa sababu jana ukimsikiliza Mwakalebela Fredrick, makamu mwenyekiti wa Yanga, aliweka bayana kabisa kwamba haya ndio ambayo alikuwa anataka mwalimu, na hata pia mwenyekiti amekuwa akisisitiza hilo. Sasa ukiangalia Yanga, nikimwangalia Zahera, kuna watu ambao wanawahitaji, watu ambao wana uwezo kumiliki mpira, watu ambao wanapenda kuuchezea. Na ndio maana nakukumbusha tu, ndio maana Zahera pia alienda African Lyon akaenda kumchukua Boban. Yaani ni kaliba ya wachezaji ambao anawataka na ndio aina ya Makame. Na pia kuna wakati kwamba ukiangalia kuna kocha pia anataka, labda kocha pia atanisaidia, kuna kocha anataka pia atengeneze partnership ya wachezaji ambao wanaelewana zaidi. Unajua unaweza kushangaa Makame na Faisal wameshatoka watoto.
Yes.
Kwa hiyo akimsainisha Faisal endelee na mkataba, ina maana anataka pia pacha wake awepo. Na ndio maana hata jana Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete alizungumza kwamba walivyomchukua Chama ilibidi wakamchukua tena Bana, kwamba Bana Chama alisema mimi nikicheza vizuri lazima Bana awepo.
Bana.
Na uweze jua labda Faisal aliwaambia mimi kama ningetaka niendelee na mkataba tafuteni fundi mwenzangu, yeye acheze chini mimi nicheze juu, ama tuwe pamoja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kocha labda tuseme anaweza
Tuna hapo nazungumza Chama na Bana. Waambie watu Chama na Bana ni nani? Chama ni yupi? Chama watu wanajua.
Athmani.
Mtu anajua Clatous Chama.
Ni kweli.
Sawa sawa. Ni kweli, ni kweli. Huyu tunamzungumzia fundi wetu wa zamani Athmani Chama. Walipotoka Pamba, Athmani Juma Chama.
Jogoo mwenyewe. Hilo ndio wenyewe sasa.
Unaona sasa?
Marehemu.
Marehemu Yusufu Ismail Bana.
Na Ismail Bana. Bana.
Bana AKA.
Lakini pia kuna wakati nitakuwa national team ilikuwa Victor Kefa Mkanwa. Victor Kefa Mkanwa nafikiri si ni marehemu, sina hakika. Alikuwa anacheza African Sports. African Sports wakati wako mabingwa wa Jamhuri mwaka 88.
na kocha Mzirai.
Bingwa wa Tanzania bara alikuwa Coast na bingwa wa ligi ya Muungano alikuwa African Sports. Walikuwa na mtu Hatari, ukiingia utoki.
Tanga ya moto hiyo.
Kuna mtu anaitwa Abasi Mchemba kama nafikiri pia. Marehemu alikuwa midfield. Wakati Mkanwa anakwenda kucheza national team, yale makali yaliyokuwa nayo African Sports yalikuwa yanapotea national team. Watu wakaona kwamba hapana, ujue pale African Sports pale chini yake huwa anasimama Mchemba, wakaita Mchemba kwa ajili ya kumfanya Mkanwa aendelee. Kwa hiyo hivi vitu Alafu amesema Anwar, unajua ukimsikiliza Zahera wakati anamzungumzia Boban, alikuwa anasema aliyeangalia yeye, kakaa kwenye TV anaangalia mpira, anaona kuna mtu pale African Lyon ana control mpira vizuri, anapiga pasi nzuri.
vipo.
Kila akiangalia huyu anacheza African Lyon, mimi na watu pale wananihangaisha. Pasi mtu aziende, akasema hapana bwana, bring this boy. Kwa huyu akamwambia basi sikiliza, mimi si ndo mwalimu, huyu mlete. Unaona mwalimu anachokiangalia kwamba huyu kuna time akifanya sawa sawa, kama hizi pasi atakuwa anapiga anapasia pale kwa fulani na fulani, tutafanikiwa. Inawezekana kitu kidogo kwa wewe, lakini yeye akaja akakiona kitu kikubwa kikafanya kazi. Inawezekana kamuona Makame, in anyway ways za kumuona mtu ziko nyingi. Akasema huyu mimi naweza, hata bila kusema ana mahusiano na Faisal, lakini yeye mwenyewe akasema hapana, huyu anaweza akanisaidia katika 1 2 3. Sio kama ni kweli hao wanasajiliwa kwa maelezo ya Zahera.
Ingawa ukipiga hesabu sasa kamili unaweza kujiuliza Zahera kamuona wapi? Zanzibar hakwenda kwenye Mapinduzi. Ligi ya Zanzibar haionekani kwenye TV na sina kumbukumbu sawa sawa kama Makame alicheza Mapinduzi. Kwa hiyo
Lakini Unajua dunia kijiji, alafu huyu pia alipita stendi Humu ndani na pia alipita
kijiji bana. humu ndani tu. kwenye YouTube, kwenye nini, utarizika tu.
Basi tuamini ni maelekezo ya kocha Mwinyi Zahera
tu. TP Mazembe walivyomsajili Samata kwa sababu alicheza na Simba, walivyoangalia ile partnership wakaona kabisa Samata hapa aende na Ochan.
Yep.
Yule Mganda ambao Simba alimsajili akiwa ameumia mkono akamvumilia. Walichukua wote wawili, lakini yule alibebwa na Samata. Yaani kitendo chote cha kumtaka Samata waliona lazima wamchukue na yule, bila hata wao wenyewe inaelekea kwenye technical bench waliona tuwachukue wote wawili.
Lakini pia kulikuwa na nyongeza hapo. Mazembe aliyokuja ile iliyofunga Simba pa 3-2. Kulikuwa na mtu anacheza holding midfield alikuwa anaitwa Mbenza Bedi. Alikuwa anaondoka. Sawa. Holding midfield hatari huyo, mtu mmoja mrefu hivi anapiga pasi zote zinafika. Wakasema bana, tuna mtu lazima tumtake kuja kuziba hiki.
Yeah, sawa.
Haya, bado tunaitazama kubwa kuliko jana. Watu wengi walizungumza mashuhuri na viongozi, lakini Dr. Mwakyembe pia alizungumza, na moja kati ya kauli yake ni kwamba kuanzia msimu ujao, kama nimsikia vizuri mtanisahihisha, wachezaji watakaoanza kwenye mechi, wachezaji wa kigeni ni watano. Hata ukisajili wachezaji wangapi, lakini watakaoanza ni watano. Kanuni ya sasa ya ligi wachezaji ni 10 wa kusajiliwa na wote wanaweza wakacheza kama mwalimu ataamua hivyo, lakini Waziri Mwakyembe anasema ni watano. Maana yake kauli ya serikali waga ni amri. Sasa sijui tukabadilisha kanuni, sijaelewa kwenye hili.
Kwanza unajua kwa sheria za FIFA coach hapa amepita pia TFF atatusaidia na grama pia labda. Unajua ukiangalia serikali huwa hairuhusiwi kuingilia masuala ya mpira kabisa, na hii FIFA iko bayana kabisa, imeweka bayana hivyo. Sasa Mheshimiwa Waziri ndo waziri wetu wa michezo, tupate picha ya kwamba hajaongea na TFF, hajazungumza nao kuhusiana na hilo, na TFF nao jana ilikuwa ni surprise kwao kumuona akitoka. Sasa hiyo itakuwa ni siasa, na siasa katika mpira haipo dunia yote, na mtu ambaye ni mkali alikuja hapa Infantino, rais wa FIFA, akaweka bayana masuala ya rushwa, akaweka bayana pia masuala ya serikali kuingilia masuala ya michezo katika vyama vyao. Sasa hili ni jambo la ajabu, ni jambo la hatari sana. Lakini sasa tukirudi kiufundi, labda yeye ameliangalia kwa namna yake.
Lakini kikubwa zaidi si kwamba wachezaji wanaocheza ndani ndio ambao watabeba hazina ya wachezaji wetu kwamba wawe bora zaidi. Ameongea pia na kauli ya Mheshimiwa Rais mstaafu Kikwete, alizungumza bana kwamba Yanga walikuwa na Young Boys, na Young Boys ndipo alipotokea Sande, alipotokea na wachezaji wengine kina Kitwana. Umeona? Sasa issue ni kwamba Tostao, issue ni kwamba lazima tuweke uzito katika timu zetu za vijana.
Marehemu. Nchi imepita watu hii.
Lakini sio swala kwamba eti tuwabane hawa kina Balinyi sio kina Okwi, afu hapana, sijui hapana.
Sasa sijajua ni maoni ya Mwakyembe, sijajua ni amri ama ni ushauri.
Ile ilikuwa ni amri. Sijui, lakini labda tuishie tuweke katikati.
Ninachojua kwa taratibu za soka ule ni sio kwamba ndo lazima ni lazima watakaa na nini, naamini kabisa kwa sababu ni waziri atakuwa ameshauriwa. Isipokuwa tu tukubali kwanza maelezo yake ni kwamba sio kwamba klabu inaruhusiwa kusajili namba fulani, wanaweza wakasajili hata 100 amesema, ila pale kwenye football pitch pale anataka wasizidi watano.
Sasa
Wazo lake zuri kwamba wazao wapate nafasi zaidi ili tuwe na strong national team.
Natakaje sasa?
Lakini sasa ukija kiufundi hivi vitu vinakataa katika soka la sasa. Tupe mfano. Leo hii tunazungumzia timu ya taifa la Tanzania ni miongoni mwa taifa 12 ya Afrika. For the first time tunapeleka timu 4 michuano ya Afrika. Tumeipataje? Yanga wali accumulate point 3.
Tukiwa na wachezaji 10 wa kigeni.
Yes, Yanga wali accumulate point 3, point 15 hizi tumeletewa na Simba ambao ukienda ndani zaidi Simba unazungumzia Kagere, Okwi, first 11 hiyo. Kagere, Okwi, unazungumzia Kotei, unazungumzia Chama, unazungumzia Serge Wawa, upo. Unazungumzia Kulibali, washazidi 6 hao. Ndo nchi kama taifa tunapata timu 4. Matokeo yake sasa.
Wakina Juku, wakina Niyonzima.
Yes, matokeo yake kwa sababu ya hao wanakwenda Yanga. Azam tayari walishapata kwa sababu ya FA. Wanakwenda KMC for the first time. Unajua maana yake timu ikienda kushiriki michuano ya kimataifa impact yake kiuchumi, kisoka, hiyo iko wazi. Lakini tuje sasa kwa takwimu. Unajua hutaki kubisha vitu kwa kuongea ongea na bla bla. Tujiulize, hivi klabu zetu 20 za Premier League katika kanuni wanaruhusiwa kusajili wachezaji wangapi? 30, sio? Kwa hiyo unapozungumzia klabu 20 kuna wachezaji wangapi hapo? Kama kila kitu kinakwenda, kuna kitu kinaitwa ceteris paribus. Kila kitu constant, wachezaji 600. Sawa? Kwa hiyo kila klabu inaruhusiwa wachezaji 10 kusajili. Zinazosajili ni timu gani? Yanga 10, Simba 10, 20 hapo. Azam 10, 30. Nyingine zote ukicombine labda ndio utapata 10, sio? 30. Jumla zinakuwa 40. Katika wachezaji 640 wageni, 560 wazao au 40 wanazuiaje wachezaji 560 kung'aa? Haya. Salim Aiyee anacheza Mwadui. Kagere anacheza Simba, zinavyokutana Kagere anamzuiaje Salim Aiyee kufunga kule? Yaani kwamba anambania vipi? Tuendelee tena.
Au asionekane.
Tulitarajia basi timu ambazo zina wachezaji wageni wazao wanabaniwa, si ndio? Kwa hiyo zile ambazo hazina wageni watang'ara zaidi ndio wataunda timu ya taifa. Mbona vice versa is true? Timu ya taifa inaundwa na wachezaji wengi wanatoka Yanga, Simba, Azam ambako ndo kuna wageni. Sasa wanawabania vipi wakati ndo wanaunda timu ya taifa? Kwa nini tupate wachezaji kutoka JKT?
Turudi kwenye namba sasa. Tukiwa na wachezaji watatu wa kigeni hatukuwahi kufuzu AFCON. Tukiwa na wachezaji watano
miaka 39 hatujafuzu kokote.
Tukiwa na wachezaji ilikuwa ni 7 au 10?
Walianza 7, walianza 10 wakaja 7.
10. Tumefuzu. Tufanye 7.
Huko nyuma walianza 10, wakaja 7, Wakaja 10 tena ndio tumefuzu.
wakaja 7.
Hii 10 sio mara ya kwanza, isha
10 sharudi. Haya, tukiwa na wachezaji 7 hatukufuzu AFCON. Tumekuwa na wachezaji 10 tumefuzu AFCON. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wachezaji 10, idadi ya wachezaji 10 wa kigeni haituzuii kama taifa kupiga hatua mbele. Naamini hivyo.
Ahmed, mimi nataka kuamini kama jambo hili halikuwa sehemu ya mjadala na waendesha soka, yani mamlaka ya soka, maana yake sasa limekuwa mjadala ndani ya mamlaka ya soka. Kama limezungumzwa jana hivyo bila kuwa mjadala ndani ya mamlaka ya soka, inawezekana sasa ikawa ndo mjadala ndani ya mamlaka ya soka, kwa sababu linawapa wakati mgumu. Unajua kuna nyakati za kutaka kutengeneza, kuna kikao kinafanyika kabisa cha kutengeneza kanuni. Sio wadau ndio inakuwa time yao ya kuleta maoni. Wadau wengine ni wale timu shiriki zinazokuwepo, na wadau wengine wanatuma kabisa, na sisi hata wewe unaweza kutuma vile unavyofikiria kanuni fulani inasema hivi, itakiwa hivi, kanuni hii iwe hivi, sio? Sasa leo inapotoka sasa kutoka kwenye mamlaka, waziri mwenye dhamana anasema kwamba Sajili wachezaji wowote wawe 100 wawe 200. Kwanza hiyo pia kwenye kanuni haipo. Idadi, kuna idadi inatakiwa kuwa kutajwa kwa wachezaji hao. Sasa pia tayari anasema wasizidi watano kucheza. Yeah, yani mimi swali langu ndo hapo. Amelitoa wapi? Yani limetoka kwake tu mwenyewe na watu wanaomsaidia? Limetoka kwenye mamlaka ya soka wamediscuss, alafu yeye tu kabla wenyewe hawajasema amekuja kulisema yeye, au amekaa yeye kama mdau akafikiria akaona kwamba hapana, tunatakiwa kuwa hivi. Kama ni hivyo, maana yake linaleta tabu sasa huku kwa watunga kanuni, kwa watunga taratibu za mpira, kwa sababu watakuwa na mambo mawili. Watakuwa na mahitaji ambayo wao wanaamini kiufundi na kiutaalamu, watakuwa na hitajio la kiserikali sasa kwamba serikali imesema hivi. Hapo ndipo panapokuwa panaingia tabu kwangu mimi. Lakini kama ni jambo ambalo yeye amelipata kutoka kwa wenyewe wenye mamlaka ya soka, ni jambo jema, tuchukue kama jambo jema kwa sababu limekwisha amriwa, isipokuwa lilikuwa linasubiri kutamkwa. Lakini kama halikuamriwa, lakini pia hata kama baada ya kulidiscuss, lingependeza kusema ukweli, lingekuwa jambo zuri kama lingetamkwa na mamlaka ya soka alafu likaja kupata msisitizo wa wenye mamlaka ya serikali, lingependeza zaidi. Hata hapa lilipo lingependeza zaidi na watu wangelielewa kwamba limetoka huko, kwa sababu ni mjadala ambao umekuwa mkubwa miongoni mwetu tangu msimu huu uliopita, watu wana discuss. Lakini bahati mbaya sana ni sisi kwamba tunayojadili mengi tukayaona ndio yanatuzuia kwenda mbele. Mengi sio yanayotuzuia, tunaacha yani uhalisia unaotufanya tusiende, tunaangukia kwenye vitu ambavyo havituzuii. Takwimu hapo wewe umezitoa, takwimu umezitoa Rama, ni moja kwa moja kwamba zinaonyesha kwamba hatuzuiwi na hivi vitu. Huwezi kuwa na wachezaji 40 tu, fanya 50 basi, au wawe 100 out of 600. Hivi 500 wanazuiwa na watumia wasishaini. Kwani wakati hapa anacheza Mbwana Samatta mpaka anapata nafasi, Msuva mpaka anapata nafasi, wachezaji wa nje hawakuwepo? Wachezaji wa nje wapo. Yanga mpaka anakwenda kucheza mtu mkongwe mithili ya mnamuita mkongwe, miodogo zangu wakina Ngasa, wakina Boban, si wanacheza Young Africa? Wanacheza kabisa kwa kucheza, na unaona Tabani Skala Kamusoko anakaa nje, kwani Tabani Skala mchezaji wetu sisi Mtanzania, lakini leo yuko timu ya taifa ya Zimbabwe kwa watu 23 tutakaocheza nao leo jioni. Yanga alikuwa anakaa nje anasubiri, anacheza Kaseke ambaye national team hatujamuita. Sasa tunapata wapi hizi nguvu za kusema kwamba eti wakiwa wachezaji wengi wa nje watatuzuia? Hau, yani wanakuzuiaje? Yani wewe akija Wawa anakuzuiaje wewe Mlipili kupambana ukapata nafasi yako? Wawa akiwa ameumwa, Mlipili kacheza mechi karibia nyingi, mbona hatukumuita national team? Si ndo wakati kashapata huo nafasi? Hatukumuita kwa sababu kiwango chake hakiridhishi. Full stop. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuboreshe viwango vya wachezaji wetu. Tunafanyaje? Ni kukaa chini na kujua tunavyofanya. Yaani unajua kulikuwa na malalamiko mengi wa Uingereza, nakupa mfano. Ligi yetu inaingiliwa na watu wengi, si nini nini. Walipopata solution ya jambo lao, Uingereza imecheza nusu finali ya World Cup baada ya muda mrefu. Uingereza juzi imecheza nusu finali.
Under 20.
Imecheza nusu finali pia. Sawa?
Mabingwa under 20.
UEFA Nations League.
Wamekuwa mabingwa, walikuwa wakina Foden wale, kocha akiwa Southgate huyu, wale ndio wakachukua kikombe pia cha under 17 kama sikosei. Sio? Kwa sababu waliamua kukaa chini kama taifa wakajiuliza, sisi tuna tatizo gani? Tatizo letu la msingi sisi nini? Nakupa mfano mmoja Ahmed. Leo sisi tunazungumzia mpira, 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 mpira kwa sababu tu una mvuto na watu wengi. Hivi michezo sio mpira peke yake. Na kurudisha kwenye riadha. Mimi nimewahi siku moja kitambo nimekaa hivi naangalia TVT wakati huo. Anahojiwa
zamani hiyo.
Nyambui Suleiman. Nyambui Suleiman ni mmoja kati ya wanariadha magwiji kabisa wa nchi hii. Anazungumzia jinsi wa Kenya walivyokuwa wanatoka Kenya kuja kujifundisha riadha Tanzania. Mkenya anatoka Kenya wanakuja kujifundisha riadha Tanzania, na national team ya riadha ya nchi hii ilivyokuwa inawekwa kambini, wamekaa kambini Songea, amekaa kambini sio Arusha, amezungumza sehemu nyingi. Lakini leo ukitaja riadha kwenye dunia, sura ya kidunia, Kenya huwezi kuacha kuitaja kwa sababu Kenya washakuwa mpaka mabingwa wa riadha wa dunia. Sisi tuliokuwa tunawafundisha Kenya riadha wanakuja kujifundisha kwetu, hakuna tunakoonekana, si ndio? Tatizo nini? Au kunako kuna wanariadha wa nje wanakuja kukimbia kwetu? Hakuna. Sisi tuna ngumi, tuna basketball, Watu huku nako wanatoka nje kuja kucheza kwetu, mbona nako kumekufa? Na huku eneo hili lote Mheshimiwa Waziri pia anahusika, si ndio? Anajua kwamba kuna wanariadha huku hawafanyi chochote, kuna basketball ipo, kuna baiskeli ipo, tunakwenda kwenye mambo ya Olympic ambako hatutaki hata mtu wa nje kuja kukimbia riadha kwetu. Wa zamani walikuwa wanakuja kujifundisha hapa, wao wameshajua jinsi ya kujifundisha, wamekwenda, sisi tumebaki pale pale. Kwa ni mjadala mkubwa ambao tusitafute vitu vidogo vidogo tukasema ndio vinatusababishia sisi kutokupata maendeleo. Si kweli.
Asante Jemedari, maelezo ni madhubuti kabisa. Na kwa sasa hebu tukapate break, tutarejea kuja kuangalia pasha pasha za AFCON jana. Mechi kadhaa za kirafiki zimechezwa, lakini mechi kubwa kabisa ambayo Afrika Mashariki tuitolea macho ni mechi kati ya Uganda na Ivory Coast. Uganda akiibuka na ushindi wa goli 1-0. SPORTS AM bado inaendelea kurindima na mijadala moto moto ikiendelea hapa. Asubuhi yako inaanza vizuri namna hii. Na sasa hebu tukatazame AFCON. Yes, maandalizi, mechi, timu mbalimbali zinacheza mechi za kirafiki, na jana michezo kadhaa imepigwa. Ghana akitoka sare ya bila bila na Afrika Kusini, lakini Kenya ikitoka sare ya goli 1-1 na DR Congo, wakati Uganda ikitoka sare Uganda ikishinda goli 1-0 dhidi ya Ivory Coast. Nitaka tuanze kuitazama mechi hii ya Uganda, lakini wacha tuanze na hii ya Kenya kwa sababu Wakenya hawa wana jambo letu. Kenya 1-0 na Congo. Sare. Kongo tunawafahamu ni timu kubwa, ni timu nzuri, lakini Kenya wana manage kupata sare, na sisi wa Tanzania tunaamini kabisa Kenya ni size yetu. Kenya wana pointi zetu tatu.
Ni kosa kufikiria hivyo kwanza. Na Kenya unajua ni kosa sana kwamba tunawafunga wale Kenya. Kenya ukiangalia, Kenya waliwafunga Ghana katika hatua makundi na wameenda kuwafunga jana katika mechi ya kirafiki DRC Congo, timu ambayo imesheheni wachezaji moja moja, sorry, wametoka 1-1 kwa sababu unajua nimesema wametoka kuwafunga kwa sababu unajua DRC walichomoa dakika za 80 kabisa, 83. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba jinsi walivyocheza, walicheza mpira mzuri sana, Olunga anapata goli na baadaye wakaja kuchomoa DRC. Kenya wanatisha na tusiwafikirie kirahisi sana. Kwanza wana wachezaji wengi ma professional kuliko sisi, na pale katikati wana muhimili mkubwa sana ambaye anajua kutuliza timu wanyama. Kwa hiyo ilikuwa ni matokeo mazuri kwao, hawakuihofia DRC na wamepata matokeo. Licha ya kwamba tusisahau kwamba na sisi pia tulishawahi kuwafunga DRC Congo.
Tena 2-2.
Tena 2-2 hapa hapa. Kwa hiyo mambo bado tuko vizuri.
Mbwaduke, kwa ulivyowatazama Kenya, mipango yetu Stars kwamba Kenya wana alama zetu inaweza ikawa.
Uzuri wa hizi trials pia zinaanza kutoa mwelekeo, tuache kucheza mpira kwenye makaratasi kwa mie, tunachukua zetu pointi zetu tatu kwa Kenya, tunatoa sare kwa maana ni mabingwa sisi wa prediction hizo za kwenye makaratasi, unaona. Lakini hata FIFA wanatambua Kenya ni ya 105 as of now tunapozungumza katika ubora wa soka Kenya ya 105. Wamecheza na hiyo timu hiyo Kongo ni ya 5 kwa Afrika kwa ubora. Ya kwanza ni Senegal ambao kwa dunia ni ya 22. Au wote ile Algeria ile ni ya 12. Ndio wapinzani wetu hao. Kenya ya 105 ambao wanacheza na timu ya 5 kwa ubora. Na katika kipindi hiki ina maana vifaa vyote tulivyonavyo katika nchi wapo. Kwa hiyo Kongo wale wenyewe wale wapo pale, kwa sababu Kongo wana wachezaji mpaka surplus kadiri ya idadi wanayohitaji. Sasa wanacheza na Kenya ambao sasa sisi ndo sehemu ambayo tunafikiri kwamba tutapumua. La hasha. Mipango yetu ile ambayo tunacheza kufikiria dhidi ya Algeria, dhidi ya Senegal, basi tusibadilishe dhidi ya Kenya, kwa sababu sisi hata FIFA wanatambua sasa hivi hapa tunapozungumza ni ya 131. Kama nilivyosema jana, wa chini sasa kwa hapa tunapozungumza ni Burundi ya 132, yani ni kama pacha yetu fulani tuko karibu. Ya 134 si wa 131. Kwa hiyo ninachomaanisha ni kwamba hata Watanzania tujiandae kifikra, kisaikolojia, tusiwe na pressure kubwa kwa wachezaji wetu, japo tunataka mazuri sana, kwa sababu uwanjani ndo panazungumza. Tunaocheza nao wote wakubwa kwetu kwenye makaratasi. Kwa hiyo mwalimu tumwache kwa uhuru wake kabisa, tutafutie hizo plans za kutupa ushindi. Na jana tumetoka kuzungumza awali, Colombia ameonyesha mfano. Argentina uwanjani
Walikuwa bora.
Walikuwa dominant katika vitu vingi na takwimu muhimu. Wamepiga shoti 6 on target, total attempts 11, possession 52, lakini wale wamepiga shoti mbili tu, mbili na ndogolizo hizo na mbili bila. Kwa hiyo nalinganisha haya matokeo ya jana kuhusu Kenya ambayo ipo kwenye kundi letu, kundi C, na style of play ya kuja kutupatia ushindi. Tumwache mwalimu, tusimzongezonge kwa maneno maneno, tutake ushindi.
Haya, Jemedari, mechi nyingine ilikuwa ni Uganda na Ivory Coast. Uganda akipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ivory Coast. Ivory Coast kwa namna ambavyo mimi nimeiona nimekuwa disappointed, hasa kwamba inatajwa katika nchi tano ambazo zinapewa nafasi ya kutoa ubingwa wa Afrika msimu huu pamoja na Ivory Coast, lakini jana walikuwa down sana. Sijui ni kwa sababu mechi ya kirafiki ama walizidiwa na Uganda.
Kwanza nianze ya Kenya. Kwa sababu si jambo letu bwana.
Jambo letu.
Kwangu mimi c'est wake up call, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaamini kwamba Kenya ni watu ambao sisi tutakwenda kuwafunga. Yaani mtu yani anafikiria kwamba sisi mechi zetu mbili, yani tayari pointi tatu za Kenya zipo. Sisi mechi zetu mbili ni Algeria na Senegal. Lakini pia bahati mbaya tuliokuwa nayo, Wakenya wenyewe pia hawatuhesabu sisi. Yaani sisi wanajua watatufunga. Unaona? Na wenyewe wanahesabia Senegal na Algeria. Kwa sababu hata ukiangalia angalia Wakenya huko wanavyotweet, kuna mtu mmoja tu Jacob Ghost Mulee alikuwa coach wa Harambee Stars zamani. Kuna tweet yake moja hivi hata mimi niliiweka sehemu, ni kwamba alikuwa anasema anaonya wa Kenya kwamba amewaangalia Watanzania namna wanavyocheza. Wakienda kwenye mashindano wakiwa na mawazo kwamba hawa ni watu rahisi kuwafunga kwenye kundi, tutakuwa tunajidanganya. Anawaamsha Wakenya wenzao. Sio? Kwa hata sisi kwa kitu tulichokiona jana is a wake up call kwetu pia. Tuamke kwamba bana wale jamaa mashemeji tuliona kwamba kumbe ni rahisi, inaweza ikawa sio tunavyofikiria. Ingawa kwenye timu hizo tatu nje ya nne ambao sisi ni wanne, ukiangalia kiurahisi nani unaweza ukasema mnyonge wako, utarudi kwa Kenya. Lakini sio mnyonge kama tunavyohesabu. Ndio maana mimi nilisema lengo letu kubwa sisi, lengo kuu kama nchi, kama taifa, tulikuwa tufike kwenye mashindano. Tumefika. Mimi kitakachotokea hapo ni surplus. Ziada tu imetokea na wala sitakuwa na wa kumlaumu. Mtakachokiona kimetokea ndicho ambacho sisi kwa uweza wetu ndipo tulipoweza kufika. Lakini ukitaka kusema uanze na statistics, uanze na namna timu zinavyocheza, unaweza ukajitoa kwenye mashindano mapema au unaweza ukajipa imani ambayo haiwezi kuja kwenda kutokea kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi nasema tumewaangalia Kenya wamecheza vizuri. Ukija nyuma sisi tuliwafunga Kongo, lakini wakati gani tulikuwa na mechi yetu ya kirafiki hapa, kocha wetu Salum Mayanga nafikiri kama sikosei, tukawafunga 2-0 na walikuwa na watu wao wengi tu wanatoka Ulaya, tukawafunga 2-0. Tumeondoka, tunakuja kwenye hizi test matches ambazo ni siku chache kabla ya shindano. Kuna utofauti mkubwa kabisa kati ya Kongo tuliofunga sisi na hii. Sio wamecheza na Kenya, Kenya wame manage kuwakamata mpaka dakika hizo za mwisho wametoka 1-1. Ukikaa hivi unaweza ukajitoa kwenye shindano. Sasa kama Kenya wanacheza hivi, sasa tutafanyaje? Lakini kumbe sisi tutakapocheza na Kenya itakuwa ni game tofauti na game plan itakuwa ni tofauti. Kwa sisi tutakwenda kucheza na Kenya sio tulioiona jana. Itakuwa tofauti kwa namna ya kucheza, kwa sababu wao kuna kitu wamekitafuta kutoka kwa Kongo tumekipata. Ni sawa sawa na kusema Kenya watuangalie sisi tulivyocheza na Misri au tutakapocheza leo usiku saa 1 na Zimbabwe, tutakwenda kucheza na wao tofauti kabisa. Tutakuwa na game plan tofauti, lakini tunaangalia tuzie transitions za mipira kutoka nyuma, tunavyojipanga kama timu, tunapokuwa hatuna mpira tunakuwaje, na tukiwa tuna mpira tunakuwaje, na wenzetu wanavyocheza, basi unaweza kupata tu kwamba game itakuwa tough.
Sawa.
Ivory Coast imepoteza ile touch yake ya kawaida, ingawa inabaki kuwa ndo moja kati ya nchi kubwa Afrika kwa maana ya mpira, ni nchi kubwa, inabaki kuwa hivyo, lakini kusema wana ule ushindani ambao tumezoea kuuona wakiwa nao. Wamepoteza wachezaji wengi ambao ndio walikuwa, yani kizazi cha dhahabu kimeondoka. Dhahabu sasa iliyobaki ni ya kuokoteza okoteza. Yes, hawezi kulingana na Tanzania, hawezi kulingana na Burundi, hawezi kulingana na Kenya, lakini kwa maana ya kuwalinganisha na katika majansi wengine wa Afrika unaweza ukawaona kuna eneo wanapwaya. Huwezi kuisema hii ni sawasawa na Morocco, huwezi kuisema hii ni sawasawa na Senegal, huwezi kuisema hii ni sawasawa na kina Mahrez. Sio sawasawa, wamepungua. Hata umeona wamemwacha Gervinho kwenye timu. Na Gervinho yeye alisema kwamba anashukuru kwa watu wanaomuunga mkono, lakini Sio wakati wake, awaache mwalimu na wachezaji, na yeye yuko tayari kucheza national team wakati mwingine na anaiunga national team hii mkono. Unajiuliza mtu huyu anacheza Parma, anakusumbuana kina Cristiano Ronaldo wanafunga tatu tatu nafikiri afunga magoli mawili. Mimi mechi naiona hivi live. Mchezaji huyo hayuko kwenye kikosi cha wachezaji 23 wanaokwenda. Ungetegemea kuwaona watu ni tofauti, yani uwezo wa ziada kuliko ni yeye. Lakini niliowaona jana hawanishawishi kwamba walimu nao ni binadamu, wanafanya mistakes. Inawezekana wamefanya mistake au kuna sintofahamu. Unajua wachezaji wa Ulaya, wachezaji wakubwa, inawezekana kaja kupishana na mwalimu katika namna ambayo sisi hatuijui. Inawezekana, sisemi wamepishana, inawezekana kuna eneo wamepishana, mwalimu akaamua kwamba nataka kujiona wewe mkubwa, baki ngoja niende na watu watakaoniheshimu, watakaonitii.
Bora mwache.
Kwa hiyo lakini kwa namna nilivyoiona Ivory Coast inatakiwa kama kweli inataka kufika kwenye hatua ya kuchukua kikombe ipull socks, lakini Uganda wameniimpress, wameonyesha kwamba kumbe East Africa tunaweza, kwa sababu kwanza kulikuwa na matumizi makubwa ya nguvu hasa eneo la kudefend timu zote mbili, na ile ilikuwa inaonyesha kwamba sio tu akili na kukimbia, sio speed na nini, lakini pia mpira unataka nguvu. Wachezaji wetu pia waone kwamba mpira unataka nguvu, Watanzania waone pia kwamba mpira unataka nguvu, kwa sababu mpira wa kileo modern football umebadilika sana.
Haya, Mwaduke, sina imani sana na uwezo, siseme uwezo ndio namkosea, lakini sina imani na kocha wa Ivory Coast Ibrahim Kamara. Akiwa na timu ya CHAN mwaka jana kwenye michuano alimaliza wa mwisho kwenye kundi lake akiwa na alama moja tu. Wakamwamini wakampa timu hii, amekwenda AFCON. Na nikiangalia na mchezo jana, yani bado sijashawishika na Ibrahim Kamara.
Inawezekana, lakini kwa taifa kubwa kama Ivory Coast na guru katika soka, pengine naamini kabisa technical bench zao mpaka kuja kuwa appointed yeye, kuna vigezo labda amequalify. Lakini vile vile madude makubwa, yani kama vile ukimuua nyoka hakikisha amekufa kweli kweli, ikibidi tenganisha kabisa kichwa na mwili. Kwa sababu unaweza kukuta mechi hizi za kuelekea michuano inaanza tarehe 21 nyingi sana. Wakati mwingine kuna vitu wana experiment makocha wanaifanya kama ni cha mwisho cha kama ni mwanafunzi anaenda kwenye mtihani vile vya kupekua mwisho mwisho vile. Kwa hiyo unaweza ukakuta Ivory Coast itakuwa tofauti pengine kwenye michuano.
Okay.
Naamini hivyo. Na hizi timu kubwa kubwa zina mchezo pia wa kadri michuano inavyonani rhythm inavyochanganya huwa wanabadilika, unajikuta wanafika mbali tu by nature. Lakini yote haya ninayoyasema hayaondoi ukweli kwamba labda kama hivyo kocha unavyosema, lakini kile kizazi cha dhahabu kama alivyotoka kusema mwalimu hapo hakipo, huwa inatokea katika taifa
Na hakukuwa na succession yani.
Yes, succession plan.
Succession plan nafikiri.
Huwa inatokea hivyo. Senegal wenyewe walipotea hapa kipindi fulani baada ya kuondoka kina Khalilou Fadiga, kina Alhaji Diouf na wenzao wale kina Seydou walipotea hapa. Ndio soka ilivyo. Sasa hivi wamerudi na kizazi cha kina Sadio Mane. Ivory Coast nao kina Drogba, kina Yaya Toure mwisho mwisho umeisha, nao wameondoka. Sasa inatakiwa wanarudi nyuma, wanajijenga upya. Ndio kawaida soka. Morocco wenyewe kina Mustafa Haji na ndugu yake walivyopotea wale Kina Chipo wamepotea potea.
Chipo.
Sasa hivi unaona sasa hivi kwa mfano tunazungumza viwango vya soka Afrika yenyewe ni ya pili baada ya Senegal. Unaona? Soka ndivyo ilivyo, ina kawaida hiyo. Kwa hiyo Ivory Coast mimi nataka kuamini kwamba kwa sasa hawapo katika wale krimu ile ya kizazi cha dhahabu. Ikibidi nao watafute na mbinu pia za kucheza za ziada za watu ambao ni wa kawaida ili kupata matokeo mazuri.
Kwa haraka haraka tu muda unatukimbia. Wilfred Bony na Zaha jana walianzia nje. Hawana kiwango cha kuanza first 11 ama walikuwa ni mpango maalum wa mwalimu? Baadaye walikuja kuingia.
Ni mpango maalum wa mwalimu kwa sababu anamfahamu Zaha, anajua ni Zaha ni kocha mzuri, Zaha ni mchezaji mzuri, ana uwezo. Wilfred Bony pia ndo anamtegemea na uwezo licha kwamba hana timu ya uhakika hivi sasa. Lakini kama walivyosema wenzangu, kusema kweli Ivory Coast sio timu ya kuitegemea itafika mbali ama itafanya vizuri. Kizazi chao Ila sasa Uganda napo kinachoenda kuwakuta Uganda ndio hicho hicho.
Labda ibadilike.
Kina Hassan Wasswa nao wanaondoka. Sasa Uganda hii ndio finali yao ya mwisho kikosi chao cha dhahabu hivi sasa. Kwa hiyo inabidi nao wajipange watengeneze kikosi kingine.
Haya bwana, hii ndio Sports AM, na nikwambie tu kwamba leo jioni saa 1 kamili ni Tanzania dhidi ya Zimbabwe, ni mechi nyingine hii ya kujipima ubavu. Endelea kufuatilia Azam TV, utafahamu mechi hii itaonekana, itaonyeshwa ama vipi. Lakini kwa ufupi tu Jemedari Saidi, kwa ufupi sana, ni kipimo sahihi kwetu